Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari.
Yep.
Ya, wameweza bwana kuchukua hapa video ya Zuchu akiwa anaimba wimbo huu.
Okay.
Ni wa nani huu?
Wa Mr. Blue. Sasa kwa mshikishaga si nani mdada mmoja hivi, shamsahau. Takukiss kiss.
Sasa bwana Zuchu hapa mbona kama ameonekana kweli tofauti. Mbona
Tofauti ya
tu sasa hivi si unajua maneno mengi. Oh, Zuchu ni mbaya.
sio peace kali.
Unajua kimshika hata msani hicho kitu.
Kwamba hana uzuri wowote wa kudeti na Mondi, watu wanakataa kabisa. Zuchu sio mzuri, ana jamani, uzuri huo mnaotaka nyinyi waaje.
Anataka kufanana na Angela. Alafu Zuchu sijui ameanza kunenepa eti.
Sasa hivi atakuja kama mamake. Sijui mamake pia si nani, ana mwili mkubwa. Alafu Zuchu ndo maana huwa anajitahidi sana kufanya mazoezi. Anajitahidi sana kufanya mazoezi asije kaonekana na ana mwili nyumba. Unakuwa tena unapoteza mvuto wa usanii. Unacheka Nandy kama maintain kama mwanamke fulani kama yani kalinenepa kidogo afu kakatulia pale pale. Na Nandy alikuwa ni mwembamba zamani, akaja akanenepa kidogo afu akabaki na ule ule mwili. Mpaka sasa hivi unaona Nandy yuko vile vile. Kwa hiyo wewe hapa binti inabidi ajitahidi sana ku maintain mamsusi msusi sana, kula sana kwa asila manini manini. Anakula tu yani aste aste. Tunasema sisi Wahindi aste aste. Tula pole pole.
Yaani maana yake.
Kidogo kidogo. Aste aste hakahi. Kihindi hicho.
Sasa jamani, hebu tuangalie hapa video ambayo Team Zari bwana ameweza kuiposti ya Zuchu akiwa anaimba huo wimbo. Watu bwana wamekuja kuponda sana, sijui ni mwanamke mbaya, sijui nini, filter zinambeba, makeup zinambeba, mara sijui nini. Tuangalie hapo hiyo video.
Kiss kiss, nitakukiss usihofu, nimekumiss, wala sitopata za hadis na hatutoharibu zetu promise. Oh, oh. Hey, umenimiss, basi sogea karibu unipe, hey, ili tusiharibu zetu promise. Oh, nitakukiss kiss, nitakukiss usihofu, nimekumiss, wala sitopata za uhadis.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, mdada unamwona anavyonyodoa, anavyojinyodolesha.
Usihofu baby wangu nimekumiss, wala sitojali zao hadis nini. Oh, takumiss nitakukiss kiss sijui nini vitu kama vile kitambo sana na vijana wa mwaka 2000.
Kipindi hicho wakina Mr. Bruno wanawika, sisi tuko wazee.
Mlizeeka, mlianza kuzeeka mkawa vijana, kwamba mlikuwa enzi hizo nyinyi ni wazee alafu sasa hivi ni vijana. Haya saa ngela.
Sasa huyu hapa akaja akasema, ila Zuchu wangu sasa hivi kachachuka. Zari Nation huyo. Ila Zuchu wangu sasa hivi kachachuka.
Kawa moto. Kawa moto zaidi.
Kawa moto au kachachuka kawa mbaya yani.
Okay, manake nikajua kachachuka kwenye kuimba labda. Kachachuka ni hana mvuto tena usoni, hana nuru. Lakini akaja kupiga mafita hapo nini, kapiga photoshoot moja. Moto kubali tu lazima kazuchu kazuri. Kazuchu ka moto.
Sasa kwamba kama namuona Zuchu anavyoenda kulia, maskini wa Mungu. Ingekuwa ni vizuri zaidi kwa concert. Tanasha na Alia pamoja na Masai Chiki wote waliofichwa kabla ya kuwa na Diamond.
Kama namuona anapenda kulizwa na mapenzi. Kwa manake kabla ya hapo angemcheki Tanasha ilikuwaje mbona mpaka katoka. Jamaa anapendelea nini haswa? Na unajua of course mtu ambaye atakuwa na Mondi ili aweze kudumu naye inabidi apate kwanza shule kutoka kwa Zari, amuelezee mimi Diamond nilikuwa nampenda mwanzoni, tuliishi hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kuna kitu kimoja tu tulikuja kubugi hapa, nilikosea hapa, unakibeba kile kitu. Nenda kwa Hamisa, Hamisa, hivi kwa nini ulikuwa unafichwa fichwa na Mondi nini, hamkudumu, mapenzi yenu yalikuwa kwaje? Ilikuwa anakupa Diamond anapenda hiki na hiki na hiki, lakini ukifika kwenye pointi hii ujue mmeachana, unabeba. Tanasha ilikuwaje? Yani wote wacheke kina Wema kina nani nani hapo, unasema kwamba sasa mimi nimepata point kutoka kwa ma ex wa Mondi wote, mimi hivi vitu navifanyia kazi hapo tadumu. Lakini ukienda kichwa kichwa, wale walishindwa tu wenyewe, mimi nitaweza, pigwa buti moja hatari, cha cha hiyo cha hapo nakaa pembeni.
Sasa kwamba kinachonichekesha mimi, Bishosti kaenda kuweka wowowo kubwa huku jamaa akachukua bonge la pasi ya maana.
Nani kaenda kuweka?
Tanasha.
Okay, kaenda kuweka shape kubwa, alafu akaenda kuchukua
Alafu jamaa kabeba bonge ya pasi ya maana. Pasi moja ya maana.
mtu ambaye ana shape akachukua pen paper. Mtu mmoja ambaye kanyoka. La Tanzania wana mambo.
Sasa kwamba nimecheka kwa nguvu pasi tena. I say, huyo sasa kwamba du na titi kama chapati.
Zile ngumu.
Za titi la nani? La Zuchu. Na titi kama chapati. Haya bana.
Sasa kama umejua kunichekesha wallahi. Mwisho atakuja kuwa na mwanamke mwenye litumbo eti na maziwa kama yangu. Sasa kwamba but let her be in love bwana. She's not, kwamba but she is not better than Tanasha. Anasema huyu mwingine sasa kwamba yani siku hizi bwana kujichetua tu huyo. Huyu mwingine sasa kwamba kama katiwa ndimu, akitaka kupotea tunamtia kiki. Kwamba tukitaka kupotea tunamtia kiki. Mara anaolewa na papa, mara anaolewa sijui na nani. Sasa kwamba afu tutamuona tena hapa Insta akiwa inspirational speaker muda si mrefu. Yetu ni macho na masikio.
Akiandika vimaneno vya kujifariji, akiandika vimaneno vya kujitia moyo, endapo kwa sababu huyu hajatambulishwa. Mara nyingi ukiona mtu anaandika maneno fulani ya mapenzi ya Kiingereza Kiingereza, ujue basi kimeumana kule, kwa sababu hajatambulishwa. Laiti kama angetambulishwa tukamjua, ndio unasikia kwamba anamposti, kwani nini tunaachana tu, kwani shilingi ngapi? Mambo ni moto sana, mwacheni lakini enjoy wakati wake na yeye.
Unasema kwamba bora hivyo ulivyomweka na Zuchu wa filter, maana huyo wa Tekno nisingemjua kabisa.
Huyo alikuwa anaimba, asingemjua kama ni Zuchu au ni Zuhura.
Sasa kwamba chezea kuwa in love wewe, cheki mtoto anavyonyonga hiyo. So being in love with Diamond Platnumz make her feel like a queen.
Yeah. Unajiona unakuwa kama ni kweli alafu ana date na Mondi anakuwa anaona sasa mimi yani Mondi asivi hana sauti kwangu, yani mimi nikimwambia leo najisikia nimechoka na ananielewa, hanipelekeshi, kwani shingapi? Mapenzi haya wewe. Mondi ana ujanja kwa Kazuhura.
Sasa ni kweli.
Itakuwa ni kweli. Huenda ni kweli zinazo, unajua sio le wajaanza kusema leo, kwa nini waseme waliona wapi?
Lakini pia watu kwa nini waseme?
Makimama sio kwamba video ya Naswa Zuchu akiwa na Mondi. Niliwaambia mara ya kwanza mkaniona mimi ni mnafiki, si ni nini muongo. Sasa kuna video ambayo imenaswa akiwa wote siku ya Krismasi wanapata msosi usiku na wanasikiza nyimbo za mapenzi.
Sasa hiyo si waliposti wenyewe.
Si ndio waliposti Mange Kimambi aliwahi naye akaja sema jamani video si nini imekuwaje kwaje? Naambia kwamba hivi usiku
Labda kama video nyingine, labda baada ya chakula walienda wapi?
kwa ndo hizo hizo tu hizo hizo wamevaa sare, sio wamefanya nini nini. Jamani. Haya bana. Eti Mondi anasikiza nyimbo si ya nani, yupo in love.
Na ile ya perfect ya
Perfect mala waje tena ambao kuna Mbosso na Zuchu. Sasa unasikiliza ile ngoma hisi ni nini na garagara kwa penzi lako oh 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 na garagara. Sema Mondi ameshakamatika kwa mtoto wa Kipemba jamani. Namna gani hapa? Kwa ni sisi tunasubiri.
Shangaa Zuchu kanampelekesha.
Wote wasema, unaenda wapi? Lala. Mondi ana sauti kabisa.
Yaani kanampa mapenzi mpaka anasema
Ya moto sema mimi sina ujanja kwako. Yaani inabidi yeye uwe tofauti na wale wengine toka umeanza. Unajua kama ni kweli amepata nafasi Zuchu kana kwa sema Diamond ashakuwa na wanawake wengi wazuri. Na mimi wale wengine wanawake ambao kwa nao kiukweli siwafikii kwa uzuri. Mimi nakuwa na kitu gani cha ziada ambacho kinapelekea Diamond anipende zaidi? Anaonyesha mahaba.